Mtandao baadaye tunazungumzia kuhusu maombi. Yesu tunamwona kama kielelezo chetu cha kuomba. Yesu alikuwa mwombaji. Kwa nini Yesu aombe na alikuwa mwana wa Mungu? Kwa nini Yesu aombe na alikuwa mwana wa Mungu? Angejitosheleza kabisa. Lakini tunamuona hapo kwenye kitabu cha Marko mlango wake wa kwanza mstari wa 35. Yesu anatoka kwenda mahali ambapo hakuna watu, anaomba, anaenda kwenye maombi kuomba, ya kwamba alipotoka kwenda kuomba, Petro na wengine wakamfuata, wakamwambia kila mtu anakutafuta. Akifanya Yesu akawaambia, sasa twendeni katika miji mingine wahubiri huko, maana hii ndiyo kazi nimeitwa. Kristo alikuwa mwana wa Mungu, lakini alipata nafasi ya kuomba. Alikuwa na sababu ya kuomba, kwa sababu kuna kazi, kuna wajibu. Tuna wajibu wa kuomba Mungu, maana tuna kazi tumepewa kwa ulimwenguni, na kama si kuziombea, tuna ndoa ya kuiombea, tuna biashara ya kuiombea, tuna mipango ya kuiombea, tuna maono ya kuiombea, tuna kazi ambayo tumeitwa kufanya, ambayo adui shetani hakosi kupingana nayo. Una safari ya imani ya kuombea. Umemwamini Yesu, ni safari ya kuombea. Unahitaji baraka mpaka uombe. Kuna majaribu mpaka uombe ushinde majaribu. Kuna maadui mpaka uombe ushinde bila kupambana kwa mwili. Halo, Bwana wetu Yesu atusaidie sana. Kwa nataka nikwambie hivi ya kwamba Kristo alikuwa miti mikavu. Tunahitaji kuomba namna gani? Tunahitaji kuwa na wakati wa kuomba wa kutosha, wala si maombi ya kubabaisha, wala si wakati wa kubahatisha. Yesu hakubahatisha mambo. Wapendwa, tuko pamoja. Kristo hakubahatisha mambo. Alitenga wakati wa kutafuta Mungu, maana alijua kuna mambo hayaendi wala hayatakuwa wala hayatafanyika pasipo kuomba Mungu. Wakristo wa leo wa hapa kwetu na ulimwengu mzima wanahitaji kuomba Mungu. Tunahitaji kuomba. Kila siku mambo ni mapya. Kila siku kuna mambo mapya yanakuja. Kuna matukio, kuna mambo ya kutisha, kuna mambo yanayotung'ang'ania kutuondoa katika imani. Tutayashindaje? Halo. Yesu ni kielelezo chetu katika maombi. Alizoea kwenda mahali tulivu kuomba. Alimtafuta Mungu ili apate nguvu za kukabiliana na changamoto za siku hiyo. Ndugu zangu, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, hauna changamoto wewe? Muulize, hauna mambo hata nayo anapambana na wewe hata saa hii? Muulize, hana. Kristo alizoea au alijipangia, maana yake ndio ulikuwa utaratibu wako wa maisha ya Ukristo. Alitafuta wakati wa kwenda mahali patulivu, changamoto za siku hiyo. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili apate nguvu za kushinda changamoto za siku hiyo. Changamoto za jana si za leo, hata za leo haziwezi kuwa za kesho. Kwa hiyo kila siku ina changamoto zake. Kwa hiyo kila wakati kunahitaji nguvu za namna yake ya kukabiliana na wakati ulio nao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hali tunayoiona leo si ya kawaida. Mazingira tuliyo nayo leo si ya kawaida. Safari yetu ya imani si ya kawaida.